Moja ya mambo ambayo yamekuwa yana mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana kupanda kwa gharama za maisha, na ambazo nyingi zinatajwa zinapanda kutokana na gharama ya mafuta kupanda. Kwa hiyo unajikuta kuna mahali labda ulikuwa unaenda kwa shilingi 2000, sasa hivi inakubidi uende kwa shilingi 3000. Kuna mahali ulikuwa unatumia shilingi 30,000, sasa hivi unajikuta unatumia shilingi 40,000 ili mradi tu uweze kufika. Kuna vibonzo pia unakutana navyo. Kuna kibonzo nimekutana nacho jana cha picha moja ya Shell ambayo imeonyesha mafuta yanauzwa shilingi 1000. Mtu akasema ishi na watu vizuri kwa sababu maeneo ya Mbagala kuna mahali mpaka sasa hivi mafuta lita moja yanasoma shilingi 1300 na hiyo yote tu ni kuchangamsha au kuikumbusha serikali kwamba gharama za maisha zimekuwa juu japo mishahara imeongezeka. Sasa leo nakukutanisha na jamaa kutoka Twenzao. Hao Twenzao uwaga wao wana application ambayo inadili na masuala ya usafirishaji. Kama unataka kusafiri kwenda Moshi, wewe ni una gari, unataka tu upate labda mtu wa kusupport kwenye gari yako na kuchangia mafuta, basi wao application yao ina deal. Lakini kuna vitu wameviongeza sasa kutokana na gharama hizi za maisha. Ndilo kubwa ambalo imenifanya nifanye naye mahojiano. Na ungetambulisha kwa majina yako na wewe Twenzao una cheo gani?
Naitwa Amos Mgaya, mimi ni meneja wa operations za Twenzao.
Toka tumefanya interview ya mara ya kwanza mpaka sasa hivi maendeleo ya Twenzao yakoje?
Tunashukuru Mungu, uitikio umekuwa ni mkubwa sana na mimi mwenyewe sikuitegemea, nilikuwa najua itakuja yale mambo hivi vya Tanzania, vya Afrika, tunataka vya Ulaya, lakini Watanzania wametoa sapoti kubwa sana, yani kuliko nilivyokuwa nafikiri. Yani matarajio yangu yalikuwa ni kama 20%, lakini sasa hivi matarajio yamefika karibia 80% ya malengo yetu, na tunawashukuru sana Watanzania kwa hilo.
Hapo mpaka leo inaweza kuwa imeingiza shilingi ngapi ngapi tangia mmeianza?
Kwa sasa hivi bado, kwa sababu ni tunatoa huduma na tunataka watu waizoee, kwa hiyo bado hatujaweka malengo ya kuingiza kiasi gani, lakini tunataka watu wapate huduma kwanza, waizoee, waone jinsi gani inavyotatua matatizo katika maisha yao.
Na kwa bei ya mafuta, nyinyi kama Twenzao hili linawaathiri au lina faida kwenu?
Kusema kweli, hili limekuwa lina faida kwetu kwa sababu sisi cha kwanza lengo la kuwa na solution kama hii ya Twenzao ni ilikuwa kwanza ni kupunguza gharama za usafirishaji. Na sisi tulichokifanya kikubwa ni kutengeneza wigo na uwezo wa dereva au abiria mwenyewe kujipangilia bei anayotaka, ambayo anaona kwake itakidhi mahitaji yake na kiwango chake cha mapato. Kwa hiyo kwetu sisi dereva yeye ndo anachagua kwamba achaji kiasi gani, na abiria mwenyewe anatakiwa akubali kwamba je, hichi kiwango kinakidhi mahitaji yangu, au labda nini mimi na uwezo wa kufanya hii safari na huyu mtu. Sasa kwetu sisi bei zetu ziko ndani ya kiwango cha serikali ambacho ni kiwango cha chini sana, kwa hatuwezi kukipeleka juu wala hatuwezi kukishusha chini, japokuwa chini pia inaruhusiwa kuushusha kama unataka kupata abiria haraka haraka au pia abiria kufaidika na safari.
Kwa mkiangalia kutokana na hizi watu wameongezeka kwa ajili ya kutumia application.
Kama nilivyokuambia, tarajio letu tulikuwa tunatarajia kama 20%, lakini sasa hivi tuko 30% ya malengo yetu, ambayo ni kiwango kikubwa sana wenyewe kwa tujategemea. Ndio.
Na labda tangia mmeanza safari, unajua hazikosekani changamoto. Kuna watu wanalalamikia labda kusumbuana na wenye magari labda njiani au vitu kama hivyo.
Changamoto kubwa ni kwamba timing, muda. Yaani kwa mfano dereva anaweza kusema labda anaondoka saa 3, abiria akajiandaa au abiria akachelewa. Kwa na hili nadhani ni tatizo la taifa kwamba kukeep time imekuwa ni tatizo, lakini najua kwa mbeleni itakuwa inatusaidia sana. Kwa mfano mtu anaweza akapost safari anaondoka kesho saa 3, lakini ikatokea zile emergency za hapa na pale akaondoka saa 5. Kwa hiyo unakuta abiria naye alikuwa amejiandaa. Kwa hiyo tatizo kikubwa ni hiyo time ndio inasumbua sana. Lakini ingekuwa kuna ile time keeping, yani ni kwamba sisi kila kitu kingekuwa kiko sahihi, perfect kabisa.
Na okay, tunaona tunaongea sana sana kupanda kwa gharama. Tunaona sasa hivi watu wengi wanapaki magari, watu wanaacha magari majumbani, mtu anahofia tu gharama ya mafuta. Labda nyie kama Twenzao mnalipi kwa watu ambao wako labda ndani ya jiji la Dar es Salaam au katika mikoa ambayo application yao inafanya kazi?
Okay, sasa hapo ndo sisi tumeongeza, kuna kipengele tumekiongeza katika application yetu na kuwaangalia watu kutokana na haya matatizo ya bei ya mafuta kupanda na watu wengi kupaki magari nyumbani. Sasa kwa sasa hivi tunataka kuambia kwamba kuna kipengele ambacho kwa mfano mtu anakaa Bunju, anafanya kazi Posta, Kila siku anatoka nyumbani anaenda posta, umeona kwenye gari yuko mwenyewe, anaweza akaposti safari yake ya wiki nzima, au akaposti kila siku safari kila wakati ambao anataka kwenda ofisini au anarudi nyumbani. Alafu mfano mtu akamchangia shilingi 3,000 akapata abiria yake wanne, hiyo inakuwa kama ni shilingi 12,000 ambayo imemsaidia katika gharama ya mafuta. Sembuse hata hiyo mafuta anakuwa halipi kabisa, na abiria naye anapata unafuu, kwa sababu ukija kuangalia gharama akipanda daladala na muda anaopoteza na ile kugombania madaladala, unakuta amepata kuenda kwa safari ya luxury kwa bei ya shilingi labda 3,000, ambapo labda kwenye daladala minimum angetumia labda kiwango cha chini labda angetumia shilingi 1,700, ambayo sisi tunaona ni haki kwake.
Na hiyo inakuwa ni makubaliano ya kwenda na kurudi au ni kwenda tu?
Hiyo ni kwenda tu. Lakini pia kitu tunachokiomba kwamba mtu unapost safari ya kwenda na wakati wa kurudi pia unapost. Na kwa sababu ya mambo ya usalama tunashauri kila kitu kifanyikie ndani ya application ya Twenzao. Yaani ya kwamba mawasiliano, namba za simu zinazotumika ziwe ndani ya application ya Twenzao, ili kukiwa kuna tatizo lolote, ili sisi iwe rahisi kuwasilisha kwenye taasisi au mamlaka husika ya usalama. Kwa sababu ukifanya kiholela holela, labda watu wanapigiana tu simu huko njoo hivi na hivi, sisi tutashindwa kufanya upelelezi au kufuatilia tatizo lilianzia wapi na tutashindwa kutatua. Kwa kila kitu, na kwa mfano kama tumeanzisha Twenzao, ndani yake kuna sehemu ya kutuma SMS message ndani ya Twenzao ya kuwasiliana na dereva. Umeona kuna namba za simu ziko pale, na pia tunawashauri pia abiria na madereva kabla kuanza safari kuhakikisha kwa kuangalia namba ya simu. Kuna njia nyingi za kuangalia namba ya simu ya mtu kama imesajiliwa au kama namba anayotumia ni ya kwake. Kwa mfano kama ile kutumia mobile money, unatuma, unajaribu kuangalia jina linatokea na kumuuliza kitambulisho. Na kuna njia nyingine pia mtu anaweza kujidhihirisha kwamba je, gari lina bima, dereva leseni yake iko halal, umeona. Na uzuri ni kwamba serikali pia haijatutupa mkono, serikali imekuwa mkono wa mbele sana kutusupport kwa njia nyingi sana. Hata kipindi tunazindua application yetu walikuwa mstari wa mbele sana serikali kutusaidia na kutusupport, swala ambalo sikutegemea, maana tunasikiaga stories za mtaani kwamba serikali hivi serikali, lakini serikali sisi ndio imetusupport sana kupita maelezo. Na pia serikali ndio walikuwa wanatuhakikishia, jamani, ikiwezekana kuna hizi programu za serikali za kidigitali, kwa mfano za kuangalia labda insurance ya gari, kuangalia leseni, ingependezwa tukazichanganya pamoja ili ziwasaidie watu. Ni vitu ambavyo napendezwa sana na nchi yangu kwa hatua kama hizo. Ndio maana na sisi tumekuja solution pia kusaidia serikali, watu wanavyohangaika na bei ya mafuta, watu tuangalie njia ya kusaidiana kwa kutumia application yetu Twenzao kufanya vitu kama hivi.
Na mshakutana na kesi yoyote labda ya dereva la mwenye gari labda na mtu ambaye alimpakiza kutokuelewana au kuibiwa na mkafanikiwa kuisolve?
Kwa sasa hivi bado hatujapata malalamiko, lakini kipindi tunaanza kutengeneza application ya Twenzao, tulifanya research kubwa sana kutokana na makampuni mengi duniani na visa ambavyo vinatokea. Na kikubwa 90% naweza kusema tuliangalia sana hicho kipengele na kutengeneza mazingira ya kuepuka hicho kitu, na ndio maana nikarudia kusema tunaomba kila kitu kifanyike ndani ya application ya Twenzao, kwa sababu hiyo itatusaidia sisi kufanya upelelezi na kuangalia tatizo lilianzia wapi na kusuluhisha. Lakini ingekuwa imefanyika nje mawasiliano, tunakuwa tunashindwa kufanya maamuzi au kwenda kupeleka ripoti endapo tatizo limetokea na kuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu channel zetu za mawasiliano na kila kitu hatujapata malalamiko. Malalamiko makubwa tuliyopata ni kama tu hivi, mbona dereva hajakidhi muda, au huyu hapa amebook safari yangu lakini nikimpigia simu amesema haendi tena. Yaani hayo ndo matatizo ambayo tunayapata.
Na mtu akitaka kupata application anafanya?
Mtu application kwanza hii imegawanyika sehemu tatu. Kuna website, mtu anayekambua hana simu janja anaweza kutumia website yetu ambayo ni twenzao.com akajiregister pale.
Akajiunga pale kwenye application kwenye website ya Twenzao, na anaweza akapost safari pale na akabook safari akiwa pia kwenye website. Alafu pili, application yetu inapatikana katika Play Store, yani kwenye simu za Android, kwenye simu janja inapatikana pia. Alafu tatu, pia kwenye iOS, kwenye watu ambao wanatumia simu zile za kishua za Apple pia zinapatikana. Kwa hiyo ipo kila mahali, na pia lengo kubwa sisi hatuangalii tu watu wenye simu, bali tunaangalia pia watu ambao wana vile simu za vitochi. Kwa hiyo mtu kama hata ana safari ya kwenda mkoani anaweza kuingia internet cafe akabook safari yake pale, akapata namba ya simu ya dereva, akawasiliana naye, akamwambia mimi labda kesho naondoka saa 10, labda saa 4 asubuhi, mimi nimebook kwa kutumia website. Na labda kama dereva naye akamtumia message kwenye website ya Twenzao, yule mtu kwenye akaunti yake ataiona hiyo message. Kwa hiyo ndio hivyo tulivyolenga, na lengo sisi kubwa ni kusaidia Watanzania, kuangalia Mtanzania wa chini, kumfanya apate usafiri mzuri na kwa gharama nafuu.